Nimezaliwa nyumba ya watoto 9. Mimi ni kijana wa namba 5 na wasichana wawili. Vijana ni 7 na wasichana ni wawili. Ndugu zangu watatu, I'm sorry, ni marehemu sasa. Lakini kabla wafe, katika hiyo miaka 20 sikuona hata mtu mmoja akija kunijulia hali kule gerezani. Mama yangu hangeweza kwa sababu hakujua. Lakini shetani alimake sure ameblock njia zote za mimi kupata msaada. Hii machozi nilitoa mbali, sababu kuna siku nilikuwa naomba kufa. Kila nikiamka asubuhi nilikuwa naomba kufa. Shetani alimake sure sina mtu wa karibu, sina my uncle, sina my cousin, sina my brother, sina my sister, sina njia yoyote kwa miaka 20. Kuna wakati nilikuwa naomba nikufe. Bwana amenipenda huko huko katika tabu zote hizo na katika kukataliwa na binadamu. Huko ndiko nilipata hiki ambacho nimewaletea. Bwana Yesu akianza kuja hawezi kutishwa na milango 6. Nilikuwa na makesi 5 zimenizunguka, kwa hivyo singeweza kupendeka. Lakini Bwana Yesu anapokuja hataki kujua either umetenda ama umewekelewa. Anataka kuangalia ndani ya moyo wa mtu. Are you tired of that? 1989 huyu mtu wa Mungu akawa anahubiri habari njema. Nilimpatia masikio yangu yote. Nilitamani kutoka kwa hiyo mambo. Nilikuwa natamani tu mwezi 2 nikae bila kushikwa. Nikatamani mwezi 6 nikae bila kushikwa. Hata baada ya kutoka jela nilihesabu. Kule jela walinihesabia, walijua nitarudi. Wakahesabu mwezi wa kwanza wakasema atarudi Ng'ang'a, atakuja tu. Miezi 6 ikaisha wakasema atarudi tu. Nikaenda mwaka ikaisha atarudi tu. Nami nilikuwa nikikua hivyo tu nikiomba Mungu mwaka mwingine uishe. Nikaendelea nikiomba mwaka mwingine uishe. Nilipokuwa katika hiyo hali ya kukataliwa na watu, hali ya kuwekwa katika kajiji ka nguruwe, kufugwa hapo, chakula ni ya kupimwa, nguo ni ya kupimwa, maisha ni ya kupimwa. Roho yangu ilikuwa na kiu. Nilitamani kusikia kama hali hii inaweza badilika. Sijui ninaongea na nani, sijui. Ningemjua ningeenda kwake, ningelala kwake, nimngojee, nimwambie Mungu amenituma kwako. Ningemjua ningeenda mpaka kwake, ningekodisha rumu hii ingine, ndio kila asubuhi nimwambiage kumbuka vile nilikwambia. Lakini kwa sababu sijui ni nani, itabidi niendelee tu. Jana nilikuwa jana Mungu aliniita akaniambia niende nikashukuru. Nikaenda juzi, nikaenda nikashukuru tu, nikijaribu kuombea jaba na nabii, hapana, wewe shukuru tu. Basi nikaanza kushukuru. Sasa jana ndio nimeangalia nikaona miaka 20 nilikaa Sikuwa na ndugu yangu na sikuwa na dada yangu. Watu wote waliondolewa karibu na mimi. Sasa nikaangalia tena, tangu nilipookoka nimeishi na vita ya watu waliookoka. Walinitenga, walisema mimi ni shetani, waliniongelelea, wakaongea. Mimi sijaabudu shetani hata siku moja. Sasa nikaona nayo miaka 20 imeenda sasa. Juzi ndio nimeona nimepokelewa na wahubiri pale. At least hii sina uchungu sababu niko na mali. Mungu amenibariki, niko na watoto, niko na mke wangu, niko na kule ninakaa. Lakini katika ushirika wa Mungu nayo nikapitia mapigo mengi sana. Nikapitia kila aina. Kama vile ndugu zangu hawakuwa na haja na mimi, nao vile vile nikaokoka, nao ndugu zangu wa kiroho hawakuwa na haja na mimi. Nimeishi miaka hiyo, nimeishi hiyo maisha ya tabu. Kuna mimi siendagi mikutano ya wahubiri, sababu nilienda siku nyingine, nimejaribu kwenda kujiingiza hapo, wanaitana reverend fulani, bishop fulani, unarukwa ukiwa hapo, microphone inakuja inaruka. Sasa nikaona tu mimi nikae tu, sababu vile ndugu zangu waliniwacha ndivyo nao hawa wameniwacha. Nitamani kualikwa na hawa, hata hizo harambee wanafanya. Nitamani kualikwa hata hizo harusi wanaalikwa. Nilitamani hata kukula pamoja na wahubiri. Sasa juzi niliwaona hapo wameniita, nikawaambia sasa sababu mmekubali, wacheni niwapatie ng'ombe zangu mkule 2 na mbuzi 10 mkule hapa tuweze kula pamoja. Wakasema sasa Apostle, we are ready to serve God with you. Sijui ninaongea na nani na sijui ni nani huyu ambaye ameachwa peke yake kama vile nilikuwa nimeachwa.
Dunia ina malembo inapendeza, lakini haipendezi kwa kuishi miaka mingi, na kitu kuonekana kinapendeza,